Mm.
Lakini kutokana na sasa hivi huwezi ukasema sanaa inamsaidia sana mwananchi. Kwa sababu gani ujue?
Mm.
Wengi wamejikita kwenye uchawa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo sasa uchawa manake unatofautiana na mpambe.
Yeah, kweli.
Mpambe kuna neno lake zamani ilikuwa inaitwa mpambe nuksi.
Ehe.
Mpambe nuksi ni bora kuliko chawa.
Okay.
Chawa yeye anajiangalia tumbo lake, lakini mpambe nuksi huwaga anakwenda na tengeneza mazingira.
Basi.
Kama yuko na kiongozi anamwambia, bwana mzee, vijana hawa, kama kwa mfano bodaboda hawa.
Mm. Mm. Mm.
Hawa bodaboda walikuwa wanatukaba sana, sasa hivi umewapa nafasi ya kujishughulisha na bodaboda zao, sasa hivi hatukabi.
Mm.
Kwa hiyo tunaomba hata kama maskari nini wasiwakimbize.
Umeacha.
Kuna kifungu cha sheria cha 20 kwa aresti, wa aresti tu, kwa sababu ukiwakimbiza ni hatari kwa maisha yao.
Mm. Okay.
Unaona? Lakini chawa hiyo hawezi kuongea.
Hawezi.
Hiyo chawa tena anasema piga ua. Si unajua?
Maliza.
Maliza, wanazingua. Kuna hadithi moja ya nyani ndio inafananisha na chawa.
Okay.
Nyani walikuwa wanaenda kufuata kwenye shamba la binadamu.
Eh.
Kwa hiyo walikuwa na uwawa sana. Katika kuuawa akapata mbinu ya kumtengeneza nyani mmoja awe kama mwanamke.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo akampeleka pale yule binadamu, kwa sababu alikuwa peke yake. Kilichofanyika akampenda.
Mm-mm.
Kumpenda yule nyani sasa, kwa sababu aliwekwa pale, wale ndugu zake watakapokuja asitoe amri ya kuwaua, aseme tuwafukuze tusiwaue.
Mm.
Lakini yule kutokana alivyokuwa mpumbavu yule nyani akaambia, bwana uwa.
Mm. Eh bwana.
Unaona? Kwa hiyo sasa, kwa sababu Yesu anajali maisha yake kwa wakati huo, kwa hiyo akawaamrisha wale wenzee wauawe.
Kwa wakati huo sasa.
Kwa hiyo wakawa wanauawa. Ndio sawa sawa na chawa sasa.
Okay.
Chawa huwa atetei kwamba kwa kujua kwamba na wenzangu nao nawafikishia wakae vipi.
Wanatakiwa wapate.
Lakini mpambe kama mpambe, mpambe akirudi ukimuuliza, bwana vipi, mbona swala la maji hujalizungumzia na wewe ulikaa na mheshimiwa pale?
Imekuwaje?
Swala la maji nitaseti. Anaweza kaja tena kaenda seti la maji, bwana we vipi ukuzungumziwa?
Huyo mpambe huyo.
Mpambe sasa, mpambe ndo mtu muhimu ujue.
Eh.
Ingawa mpambe anaitwa nuksi, manake nuksi yake nini?
Mm.
Mpambe nuksi anaweza kabomoa na akaseti.
Okay.
Chawa yeye kubomoa tu.
Hiyo ni kuvuruga tu yani.
Kwa hiyo chawa aweza akawa sawa na mpambe nuksi.
Na mpambe.
Mpambe manake na ubora wake.
Okay.
Chawa yeye kwa ajili ya tumbo lake.
Tumbo lake.
Ndio maana unakuta mtu anasifia hata kama kitu kitatenda kutengenezwa sehemu nyingine, unamkuta mtu yeye anashabikia tu, hajui kama hiki kitu yuko upande fulani, kisha ambaye hapa nitakupa kiasi fulani.
Eh. Mm. Kwa sababu yuko upande fulani.
Lakini mpambe atasema, bwana mbona umehamisha mazingira? Hiki kilikuwa kinatakiwa ikae huko, hiki umewapelekea huku, mbona sio sawa? Si unaona ndui hii inatuhusu yote hii.
Mm. Watu sote wote wa Tanzania sisi.
Kwa hiyo cha kufanya hapo inabidi sisi wa Tanzania wote tengeneza na hapa. Lakini hiyo chawa hawezi kuifanya hiyo.